Jina la Simba Sports Club lilitolewa na Hayat Abeid Aman Karume. Wakati huo tunaitwa Sunderland, yeye akashauri tuitwe Simba Sports Club na wengine wakaitwa Chura. 23 hiyo, baada ya kufanya dua kwenye kaburi la hayati Abeid Aman Karume, tutakwenda kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Tutawajulisha baadaye majina yao. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya hamasa kwa upande wa Zanzibar. Hii siku ya tarehe 22 ya uzinduzi tutakuwa na mabodaboda ambayo yanaongoza msafara wetu, alafu vikundi vya ngoma vitakuwa vinafuatia nyuma pamoja na gari kubwa la matanga. Yani itakuwa ni unyama mwingi sana siku hiyo ya tarehe 22. Tunasisitiza tena, kila mwana Simba atakayekuja uwanjani aje amevaa jezi nyekundu siku hiyo. Na hili ningependa kuwakumbusha tena zaidi wa Zanzibar, usije na jezi yako ya timu ya taifa, njoo na jezi njoo na jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Kama huna nyekundu ya Simba, vaa nyekundu yoyote ile, ili mradi nyekundu. Tunataka rangi siku hiyo iwe ni moja tu, iwe ni rangi nyekundu. Lakini kwenye tiketi niwahimize na kuwasisitiza ndugu zangu, tununue tiketi mapema. Tiketi 15,000 ni chache mno kwa mechi ya fainali. Na jambo moja tutajaribu kulifanya ili binafsi tunalichukua, kujaribu kuzungumza na makampuni ambayo yanasafirisha watu kwenda Zanzibar, watupunguzie nauli walau kidogo, ili wanasimba tupate tahfifu ya kwenda Zanzibar. Na wale ambao wana vyumba, wana mahoteli Zanzibar, msipandishe bei, acheni bei ile ile ili wanasimba waweze kuafford na kuja kwa wingi siku hiyo. Na kama kuna mtu yuko Zanzibar ana nyumba yake, ana apartment yake, ana hoteli yake, anataka wanasimba wafikie kwa bei nzuri, basi tuwasiliane. Mimi nitalitoa hilo tangazo bure kwenye kurasa zangu za kijamii, wanasimba waende wafikie hapo, lakini bei iwe reasonable. Tunataka watu wapate unafuu wa kwenda kumuona mnyama anachukua ubingwa wa Afrika. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu tumeingia fainali, haitajirudia tena kama mwaka 93. Yaani tusubiri miaka mingine 30 kuingia fainali. Tumeingia fainali mwaka huu, tunataka haya yawe ndiyo maisha yetu. Kama tulivyoingia robo fainali, hayo yakawa ndiyo maisha yetu kwa miaka 7 mfululizo, tukawa tu tunacheza robo fainali, na kwenye fainali tunataka hivyo hivyo sasa. Na sasa tumeingia fainali. Tukitoka hapa, kituo kinachofuata mwakani tukiwa hai ni fainali tena, mwaka unaokuja ni fainali tena. Hiyo ndiyo standard yetu tunaiset Simba Sports Club. Wana Simba, wala tusiwaze kuhusu fedha. Hata kama fedha yako ilikuwa ni ya ngama na umetoa hiyo hiyo mchagoni, lakini achana na kuifikiria hiyo fedha kabisa. Tufikirie ubingwa wa Afrika. Jambo kubwa lenye maana lenye thamani kwetu sisi wana Simba hivi sasa ni ubingwa wa Afrika. 30,000 yako, 30,000 yako, 20 yako ama 7,000 yako au 250,000 yako utaisahau tarehe 25 saa 12:30. Motsepe yupo katikati ya uwanja wa Amani, anamkabidhi Mohamed Hussein Tshabalala kombe la Afrika. Utasahau kama walitoa shilingi 30,000 alafu imewekwa pending. Kwa hiyo fikra zetu wana Simba ni ubingwa wa Afrika.
Kwa hiyo CAF hawezi kuwa wamefanya figisu eti za makusudi kutupeleka uwanja wa Amani ambao unaingiza mashabiki wachache mara tatu ya Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho sisi tunaamini hakiwezekani. Na kama wanavyosema, kama kuna Mtanzania amefanya figisu, hakuna Mtanzania yoyote anaweza aka influence maamuzi ya CAF ya kuitoa Simba Benjamin Mkapa na kuipeleka uwanja wa Amani. Hawa wengine wanajilambagula tu, lakini hawahusiki chochote, na tunafahamu ya kwamba wamefurahi Simba kwenda kucheza uwanja wa Amani wakiamini ya kwamba sisi tunashinda kwa sababu ya nguvu ya Benjamin Mkapa. Wanasahau kama sisi tunashinda kwa ubora wetu, na ndio maana tumeshinda Tunisia, tumepata sare Libya, tumepata sare Angola. Hakukuwa na Benjamin Mkapa huko na bado Simba tukafanya vizuri. Hata uwanja wa Amani tunakwenda kufanya vizuri na hawataamini macho yao.
Naitwa Daniel Enoch kutoka Angaza Media. Kutokana na huu usumbufu wa kubadilishiwa viwanja, naamini kama klabu mlishaanza kuwa na mpango wa kuwa na kiwanja chenu cha kuchezea mechi, ukiacha vile vya mazoezi. Sasa unaweza ukatuambia kwamba mnategemea kuanza kutumia kiwanja chenu ni lini? Asante.
Ngoja kwanza tuchukue ubingwa wa Afrika alafu ndo tutaanza kujadili masuala ya viwanja vyetu, au sio? Sababu tukishachukua ubingwa wa Afrika kuna burungutu tutapata pale.
Asante sana.
Tutajenga tu uwanja. Jamani, asanteni sana, nashukuru sana. Twendeni Zanzibar sasa. Asibaki mtu huku bara. Sababu timu iko wapi? Sasa unabaki huku unafanya nini? Unamhoji nani? Unamhoji nani ukibaki hapa kwa mfano? Unafunga.